Tukiendelea na kitabu chetu hichi cha Matunda ya Imani, mada ya 9, mtunzi wa kitabu hichi Sheikh Said An-Nursi akiwa anaendelea anasema baada ya bismillahir rahmanir rahim, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi ila akhir al-aya. Swali la kuogopesha na hali ya akili inayoibuka kutokana na kukunjuka kwa neema kubwa ya kiungu zilikuwa ndizo sababu za maelezo yangu kuhusu nukta ndefu iliyoenea kuhusu aya hii tukufu yenye kukusanya mambo mengi. Ilikuwa kama hivi: ilitokea rohoni mwangu, kwa nini uwe kafiri? Na kwa nini mtu anayekana sehemu ya ukweli wa imani anakuwa muasi? Na kwa nini asiyekubali sehemu ya hayo hawi Muislamu? Kwa hakika kumwamini Mwenyezi Mungu na akhera kunaondoa giza kama jua. Pia kwa nini mtu anayekana nguzo mmojawapo na ukweli wa imani anakuwa msaliti? Anaangukia katika ukafiri, na kwa kutokukubali anatoka katika Uislamu, ili hali kama anaziamini nguzo nyingine za imani itamwokoa dhidi ya ukafiri halisi.
Haya, asante sana Sheikh Abdallah. Msikilizaji, mwandishi wa kitabu hiki Sheikh Said Nursi ameuliza swali la msingi, lakini pia ni maswali ambayo yameambatana yote akiweza kuzungumzia swala zima la imani. Labda tukiwa katika kupata ufafanuzi, nirudi kwako Sheikh Yusuf, kipi ambacho Sheikh Said Nursi katika maswali haya au dhamira ya maswali haya ni ipi hasa kutoka kwake Sheikh Said Nursi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Swali lenye ncha kadhaa ambalo Sheikh Said Nursi ameuliza au ukiyaita ni maswali, lakini yanaelekeza nukta moja katika mada hii ya 9 ambayo ameanza kunukuu aya tukufu ambayo imesomwa hapo inayoeleza juu ya kuwa kuna nguzo zile za imani. Hapa imeanza na amana rasulu, kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu ameamini yale yaliyoteremshwa kwake, min rabbihi, kutoka kwa Mola wake. Pia na waumini pia wameamini. Kwa hivyo kwa ukamilifu wa aya, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi ila akhir al-aya, mpaka mwisho aya kama ilivyosomwa. Hapa kuna imani ya malaika, vitabu, mitume na kadhalika, kama kiashiria cha zile nguzo sita za imani, na baadhi yake zimetajwa hapa. Sasa swali la Sheikh Said Nursi ni kwamba hizi nguzo sita za imani zinazojulikana, kumepatikana swali muhimu sana na linalotoa picha ya kiakili kubwa kabisa. Swali hili kwa Sheikh Said Nursi kwa umakini kabisa analeta kuwa kwa nini anatafuta, tutafute hekima iliyoko au sababu kwa nini mtu awe kafiri na kwa nini mtu anayekana sehemu ya ukweli wa imani anakuwa mwasi. Maana yake ni kuwa sehemu nyingine ameikubali, sehemu nyingine ameikana. Kule kukubali kwake kote hakuonekani kuwa amekubali, anahesabika tu ni mwasi kwa sababu amekana sehemu. Na kwa nini asiyekubali sehemu ya hayo hawi Muislamu? Kwa hivyo kana kwamba, je, haiwezekani kuwa nusu umekubali ukakubalika na nusu Ukahesabika kuwa hukukubali. Lakini anachotaka hapa ni kutafuta sababu na hekima ya mjumuisho wa hizi nguzo za imani. Ukizikubali kwa pamoja unaitwa mu'min, lakini ukizikataa japo moja unakuwa sio mu'min. Kwa hivyo hili ndiyo swali linavyoonyeshwa kwamba kwa nini kiwe kitu kizima japokuwa inawezekana upande mmoja amekanusha, upande mwingine amekubali, na upande uliokanushwa ukikanusha tu basi unahesabika umekataa yote. Hekima nyuma yake ni nini? Hicho kiini cha swali, ndugu mtangazaji.
Asante sana, natumai msikilizaji lile dukuduku ambalo ulikuwa unalo juu ya maswali ambayo amejitokeza hapo kulingana na kile ambacho Sheikh Said Nursi ameweza kuainisha au kuuliza katika mwanzo kabisa au katika utangulizi wa mada hiyo ya 9. Natumai umeweza kufaidika, lakini pia umeweza kupata mwanga wa yale maswali ambayo ameweza kuulizwa, kipi ambacho Sheikh Said Nursi alikuwa amemaanisha hapa. Lakini kila swali huwa halikosi kuwa na jibu lake. Mimi nisizungumze mengi wakati Sheikh Said Nursi tayari ameandika hapa katika kitabu hiki cha Matunda ya Imani. Nirudi kwake Sheikh Abdallah ili aweze kutusomea kipi ambacho Sheikh Said Nursi ameweza kujibu kutokana na maswali yale ambayo kwamba yameweza kujitokeza katika mwanzo au mwanzoni mwa mada hii ya 9.
Asante sana ndugu mtangazaji. Shekhe akiwa anaendelea anasema, jibu: imani ni ukweli mmoja ambao ina nguzo zake sita, haiwezi kugawanyika. Ni mkusanyiko ambao hauwezi kutenganishwa katika sehemu sehemu. Ni kitu kizima kisichoweza kuvunjwa vunjwa. Kila nguzo ya imani inathibitisha nguzo nyingine kwa uthibitisho unaojithibitisha wenyewe. Zote zina shuhuda za nguvu mno kwa kila moja. Kwa vyovyote, fikra isiyofaa isiyoweza kutikisa nguzo zote kwa pamoja na shuhuda zake zote, kiukweli haziwezi kuikana nguzo yoyote au hata nukta ya umoja ya ukweli, na haitaweza kuzikana. Chini ya pazia la kuto kukubalika, mtu anaweza tu kwa kufumba macho yake kufanya ukafiri wa kikaidi. Anaweza kuangukia katika ukafiri halisi kwa viwango na kupoteza utu wake na kuingia jahannam kimwili na kiakili.
Shukran sana Sheikh Abdallah kuweza kutusomea jibu hilo, tukiwa sote kwa pamoja tumeweza kusikia jibu ya maswali yale ambayo kwamba Sheikh Said Nursi alikuwa ameainisha au ameandika katika utangulizi wa mada ya 9. Lakini kwa kuwa tusiharibu ladha, turudi kwake Sheikh Yusuf ili aweze kutuambia kipi ambacho Sheikh Said Nursi pia ameweza kumaanisha au dhamira yake katika swali lile ambalo kwamba alikuwa ameliuliza, lakini pia katika majibu ambayo ameweza kuyatoa hapa. Maana ya imani ameweza kuitoa hapa na mengine mengi ameweza kuzungumza. Kwako Sheikh Yusuf.
Naam, asante sana ndugu mtangazaji, nawe msikilizaji wetu mwema. Sasa jibu alilolitoa linaelezea kwa ufafanuzi, na tuseme anaanza kujibu, lakini sehemu ya kichwa au kiini cha jibu imeonekana. Sheikh Said Nursi anatoa sababu kwa nini. Ni kwa sababu imani ni kitu kimoja, na hizo nguzo zote, kila moja katika hizo nguzo za imani inathibitisha nguzo nyingine. Na ingawa ni mfano ambao hapa hakuuweka, ni kuwa ni sawa sawa na jengo moja linaloshikamana sawa sawa na linalotegemeana kabisa, kwamba ukitoa kimojawapo sawa sawa na umeharibu jengo lenyewe zima. Hizi nguzo zinashikamana, zinathibitishana. Kila nguzo inamthibitisha mwenziwe. Yaani kwa mfano, nguzo ya kwanza kama unaiamini, basi ndio itakuwa imekuthibitisha Inathibitisha nguzo ya pili pia, na inathibitisha mpaka nguzo nyingine ya sita, na haikanushani, yaani zote ikiwa utaiondosha moja, basi maana yake ni kwamba ndio umeondosha na nyingine, zimefungamana pamoja. Hizi zina uhusiano na zina mafungamano. Kwa maana nyingine ni kwamba nguzo sita hizi pamoja kimaelezo zinapatikana ni sita, kiutendaji na ufanyaji kazi hauna namna ya kuzitenganisha. Unapotenganisha ni sawa.